Rais ambaye ndio mgombea wetu na viongozi wote mlioko meza kuu, kwanza nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuzungumzia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ni kuja kukushukuru kwa kazi kubwa ulioifanya au uliowafanyia Watanzania kutoka bara na Watanzania wa Zanzibar, hasa hapa Pemba. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, nitakayofanya ni kusimama hapa na kukuombea kura wewe, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, waheshimiwa wabunge wote wa Pemba pamoja na waheshimiwa wawakilishi na madiwani wote. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa msaidizi wako wa karibu katika sekta ya uchukuzi na miundombinu. Na Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kirefu ulikuwa unasononeka sana na miundombinu ya Pemba, hasa uwanja wa ndege wa Pemba na barabara ya kutoka mkoani Chake yenye urefu wa kilomita 43.5. Mheshimiwa Rais, wakati wote umehangaika na kupambana na mwisho wake ukapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege Pemba na barabara ya kutoka Chake mkoani. Mheshimiwa Rais, uwanja wa ndege wa Pemba sasa unaenda kujengwa na kuwa uwanja wa kimataifa. Uwanja huu, Mheshimiwa Rais, utakuwa na urefu wa kilomita 2.5 na pia utakuwa na jengo kubwa la abiria ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 300,000 mpaka 700,000. Kwanza tunaanzia 300,000 kwa mwaka, halafu tunakwenda awamu ya pili 700,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, mradi huu utakapokamilika, ndege kubwa kwa mfano Boeing 737 na Airbus 320 ambazo zina uwezo wa kuchukua abiria 160 zitaweza kuja hapa Pemba. Maana yake nini, Mheshimiwa Rais? Maana yake sasa Pemba inaenda kufunguka kwenye sekta ya utalii, inaenda kufunguka kwenye uchumi. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Pemba hatuna cha kukulipa isipokuwa kwanza ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Umefanya kazi kubwa kipindi chote mimi nimekuweko kwenye sekta, lakini haijawahi kutokea kuleta miradi hii mikubwa. Mheshimiwa Rais, mradi wa uwanja wa ndege Pemba kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha utaharimu takriban shilingi bilioni 500. Hii Mheshimiwa Rais ni historia katika nchi yetu. Ni miradi michache ya uwanja wa ndege ambao inagharimu pesa kama hizo. Kwa vile Mheshimiwa Rais, naamini uwanja huu utatupeleka mbele, utaleta maendeleo makubwa kwa wananchi wa Pemba na uchumi wetu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, mradi wa pili ambao nataka niuzungumze ni mradi wa kutoka Chake hapa barabara ya Chake mpaka mkoani. Mimi Mheshimiwa Rais natoka mkoani, na changamoto tunayoipata barabara hiyo, kila mwananchi hapa ukimuuliza Mheshimiwa Rais anaifahamu. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 43.5 ina changamoto kubwa, ina kona nyingi na ajali zinatokea mara baada ya mara. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi makubwa ulionayo kwa wananchi wa Pemba na Watanzania kwa ujumla, umeamua barabara hiyo sasa ijengwe kwa kiwango cha lami, na ambapo kwenye mji wa Chake na mji wa Koani kutakuwa na barabara nne. Barabara mbili zinaingia mjini, barabara mbili zinatoka. Na kutoka barabara ya pale Chanjaani kuelekea Wayapoti vile vile kutakuwa na barabara nne. Barabara hiyo Mheshimiwa Rais itakuwa na barabara maalum kwa ajili watembeaji wa miguu na pia itawekwa taa za kisasa za barabarani. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna, kama ninavyosema, hatuna cha kulipa, tunaendelea kukuombea Mwenyezi Mungu na Oktoba 25 tuna tiki. Mheshimiwa Rais, miradi yote hii kwa ujumla inaharimu takriban bilioni 800. Bilioni 800 Mheshimiwa Rais umeziweka uwanja wa ndege na unawenda kuziweka barabara ya Chake mkoani. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, tayari mkandarasi yuko uwanja wa ndege na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, tarehe 25 anakwenda kuanzisha ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa Rais, la mwisho kuhusu Pemba, barabara Ya Chake Wete ilikuwa na kigugumizi kikubwa. Mheshimiwa Rais, wewe baada ya kuingia madarakani ukatumia uwezo wako wote, ukatumia maono yako yote, ukatumia ushawishi wako wote, barabara ile ilianza, na leo hii Mheshimiwa Rais, barabara ile imekamilika kwa 90%. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, jana nilipita barabara ile, nilianza Meli Tano nikaenda mpaka Wete. Ni barabara mzuri na ni ya kisasa na tunaamini barabara ambayo itadumu muda mrefu. Mwisho Mheshimiwa Rais, kabla ya kuomba kura, kwa niaba ya Wizara ya Uchukuzi tunakushukuru sana, mimi na timu yangu yote ya Wizara ya Uchukuzi, kwa kutupa heshima kubwa sana ya kuweza kuwajengea miundombinu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa usiku na mchana, na leo matokeo yanaonekana. Sasa Mheshimiwa Rais, ninakuja kwenye jukumu langu la pili. Kama nilivyosema, jukumu langu la pili, kwanza ninataka kumwombea kura Mheshimiwa Rais. Ninaomba kura zote tumpelekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, Mheshimiwa Rais, ninasimama hapa tena kumwombea Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kura zote ziende kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Tatu kabisa, ninaombea kura waheshimiwa wabunge wote wa Pemba, nikiwemo mimi mwenyewe, mtupe kura zote za ndio na tuwe wabunge wetu. Mheshimiwa Rais, pia nasimama mbele yenu kuombea kura wagombea wetu wote wawakilishi, mwape kura za ndio na wawe wawakilishi wetu. Mheshimiwa Rais, bila kusahau nasimama tena kuombea kura madiwani wote wa Pemba, tuwape kura za ndio. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba kuwasilisha.